Assalamu alaikum, mambo vipi ndugu zangu, kwema? Ndugu yenu hapa Mwamba wa MwambaFix. Niwakaribishe sana sana jamani, tuweze kuianza simulizi mpya kabisa ambayo tunakwenda kuianza leo hii. Simulizi inakwenda kwa jina la Stara. Karibuni. Naitwa Sila. Nimefikia hatua ya kutaka kufunga pingu za maisha na tayari nimefuata taratibu zote zinazostahili ili kuoa. Nimejitambulisha, nimetoa posa, nimelipa mahari na nimeshataja mpaka tarehe ya kufunga ndoa. Naisubiri kwa hamu tarehe ifike ili nifunge pingu za maisha na mwanamke niliyempenda kuliko wanawake wote hapa ulimwenguni. Moyo wangu ulikuwa na furaha sana. Nilikuwa ninasubiri kwa hamu kubwa na shauku kuwa mume wa mtu. Mchumba wangu ni mwanamke anayejiheshimu na kuheshimika na watu wote wanaomfahamu. Sifa ya heshima na maadili mema ndiyo sifa kubwa inayomtambulisha mchumba wangu, Anet Mwasenga, binti wa kwanza wa mchungaji Mwasenga. Heshima aliyonayo baba yake kama mchungaji na kiongozi mkubwa wa dini mwenye ushawishi wa hali ya juu kwa wafuasi wake inasadiki malezi mema aliyoyatoa kwa binti yake. Kila mwanaume anayejielewa alitamani kumwoa Anet. Anet alikuwa ni wife material katika kila nyanja. Nilijiona mwenye bahati sana kukubaliwa kumwoa Anet. Sasa siku mbili kabla ya harusi, nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo Anet anatakiwa kutoka kwenye apartment yake anayoishi na kurudi nyumbani kwao tayari kabisa kwa maandalizi ya ndoa yetu. Nikampigia sana simu lakini haikupokelewa. Nikaamua kwenda tu kwenye apartment, nikajiambia nitajua huko huko kama yupo au amesha kwenda kwao. Kufika nikakuta apartment yake imefungwa, taa zimezimwa. Kinyonge nikatoka ili niondoke. Kuzunguka ngazi nikaona taa ya chumba cha nyuma imezimwa, halafu ikawashwa tena. Lakini ilipowashwa mara ya pili iliwashwa taa ya rangi na sio yenye mwanga mkali kama ile iliyozimwa. Nikarudi mlangoni nikagonga sana, lakini mlango haukufunguliwa. Nikajiuliza kama hakuna mtu, ni nani aliyezima taa na kuwasha? Nikasukuma dirisha la aluminium la sebuleni, kwa bahati likafunguka. Nikaingia kupitia dirishani. Nilipoingia nikapiga hatua kwa kutumia mwanga wa tochi ya simu yangu kuelekea kile chumba cha nyuma ambacho ndicho taa ilizimwa na kuwashwa. Nikapiga hatua mpaka nikafika, nikakuta mlango haujafungwa vizuri. Nikausogelea ule mlango nikafungua. Kufungua sikuamini kumkuta mke wangu mtarajiwa Anet akiwa kitandani uchi wa mnyama, anafanya tendo la ndoa na baba yake mzazi Mchungaji Mwasenga. Nilishtuka sana, nikawa siamini ninachokiona. Mwili wangu ulikufa ganzi, miguu ikawa inanitetemeka, macho yangu hayaamini kabisa yanachokiona. Yameona kitu ambacho hayakuwahi kutegemea kukiona. Mchungaji na binti yake wakawa wamepigwa na butwaa. Mchungaji akavuta shuka haraka na kujifunika. Anet akabaki ananitazama tu, hajui cha kusema. Nilitamani dunia ipasuke, nizame, nitumbukie. Nikawa sijui cha kufanya. Akili yangu imeona jambo ambalo ni kubwa kuliko uwezo wake wa kufikiria na kuchukua maamuzi. Nikawa nimesimama sijui cha kufanya. Mchungaji akavaa nguo zake haraka haraka. Anet akawa analia huku ameinamisha uso wake chini. Nikapata ujasiri, nikapiga hatua, nikaondoka. Nikatoka nje ya ile apartment kwa kutumia dirisha lile lile nililoingilia. Nilipotoka nikaondoka moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu. Nikawa najiuliza nimeota au nilichokiona ni cha kweli. Nikajiambia Anet anafanya mapenzi na baba yake mzazi siku mbili kabla ya ndoa yetu, baba yake. Nikawa nashindwa kulitafakari jambo lile. Nikawa napiga hatua kutembea tembea sebuleni kwangu huku natafakari na kujiuliza heshima alionayo mchungaji Mwasenga na hili jambo mbona haviendani. Nikawa natafakari na kujiuliza idadi ya wafuasi wanaomwamini na kumheshimu mchungaji kama kiongozi wao wa kiroho. Nikajiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu. Kichwa changu kikawa kama kimestaki hivi. Nikajiuliza nifanye nini, na nina siku mbili tu ndoa yangu ifike. Nimeshaandaa sherehe, nimeshaandaa kila kitu. Ndugu zangu, jamaa na marafiki wote wanaijua tarehe ya ndoa yangu, lakini pia wote wanaijua ratiba ya sherehe.
Rafiki zangu wote, baba yangu, mama yangu, dada zangu, wote wanajua kama Anet ndiyo mke wangu mtarajiwa. Tena wanampenda na kumwamini kama mwanamke ambaye anaweza kufanya maisha na mimi kijana wao. Nikajiuliza nafanya nini baada ya kuliona lile tukio. Wakati najiuliza na kutafakari nini cha kufanya, nikasikia mlango wa apartment yangu unagongwa. Nikauliza nani? Ukagongwa tena. Nikasogelea mlango nikafungua ili kuangalia ni nani. Kufungua nikamuona mchungaji Mwasenga akiwa amesimama nje ya mlango wangu. Akaniambia naomba niingie tuzungumze. Nikamwambia unaweza zungumza hapa hapa. Akanisukuma kwa nguvu, akaniambia tuingie ndani. Tukaingia ndani, akaufunga mlango. Akaniambia najua hukutegemea kuona ulichokiona. Hata sisi hatukutegemea kama kuna mtu angeweza kuingia ndani ya ile apartment, sababu tulikuwa tumefunga milango yote na tumezima taa zote kasoro taa ya chumba tulichokuwa tupo ndani yake. Nimekuja hapa kukujulisha tu kuwa nimetumia muda mwingi na gharama nyingi sana kujijenga. Pastor Mwasenga ni brand. Sipo tayari brand hii kufa. Sasa kwa heshima ya kanisa langu, heshima ya familia yangu, heshima ya jina langu na heshima ya mtoto wangu Anet, utalazimika kumuoa kama ilivyokuwa imepangwa. Ratiba itakuwa vile vile, hakuna kitakachobadilika. Na sitarajii kile ulichokiona kukisikia kwa mtu mwingine yoyote. Endapo nitasikia tu, nitajua nini cha kufanya. Usiku mwema mkwe wangu. Mchungaji akapiga hatua, akafungua mlango akaondoka zake. Nikabaki nimesimama nimepigwa na butwaa. Namshangaa mchungaji Mwasenga alivyokuwa anapiga hatua na kuondoka. Nikajiuliza hiki ni nini? Hivi ninaota au ni kweli? Nikawa sina raha kabisa. Kichwa changu kikawa kizito sana. Najiuliza nitaweza kweli kuendelea na ratiba kama vile hakuna kilichotokea? Nikajiambia ina maana Anet na baba yake ni wapenzi. Nikajiuliza wanafanya vile kwa mambo ya kishirikina au ni mila zao au ni nini? Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Nikajiambia naoaje mwanamke mwenye mahusiano ya kimapenzi na baba yake mzazi? Nikajiuliza nitaweza kuvumilia kuingia kwenye ndoa katika hali kama hii? Nikajiuliza lakini hata nisipovumilia nitafanyaje? Na mchungaji ameshanieleza uhalisia ulivyo. Kwa vyovyote nikishindwa kuendelea na ratiba ilivyo ataniua. Lakini nitaahirisha vipi hii ratiba ya ndoa? Na nikiahirisha nitasemaje? Nitawaeleza nini watu? Nitasema kama nilimfumania Anet akifanya tendo la ndoa na baba yake mzazi? Nikajiambia sitoweza. Nikaanza kuliona lile swala ni zito sana kwangu. Nikajiuliza au nitafute mtu wa kumshirikisha katika hili, angalau nione atanipa ushauri gani. Nikajiuliza sana, lakini nikajijibu nikifanya hivyo taarifa zinaweza zikaenea zaidi, na zikienea mchungaji akajua, bado itakuwa ni hatari kwangu. Basi siku ile usiku sikuweza kulala kabisa. Nikawa nawaza na kutafakari juu ya lile tukio. Nikawaza mpaka pakakucha. Palivyokucha, ndugu na jamaa wakawa wanaendelea na ratiba zote za kuhakikisha sherehe na ratiba ya ndoa inakaa sawa na kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Wenyekiti wa kamati mbalimbali wakawa wananipigia simu kuniuliza juu ya mambo kadhaa yanayohusu sherehe na ndoa. Nikatoa ushirikiano kwao bila kuwaeleza chochote, lakini nikawa naumia sana moyoni, huku jambo kubwa linaloniumiza zaidi likiwa ni namuoa mwanamke ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na baba yake mzazi. Hili jambo likawa linaniumiza sana, lakini sikuwa na cha kufanya. Siku zikawa zinakatika, ikabaki siku moja tu, yani kesho yake ndiyo ilikuwa siku yangu ya ndoa. Sikuwa na raha kabisa, moyo wangu haukuwa na amani. Baadhi ya watu wangu wa karibu wakaanza kuona utofauti, wakawa wananiuliza una shida gani? Nikawa najitetea kwa kuwaambia nadhani itakuwa ni hofu tu ya ndoa. Tangu siku niliyomfumania Anet na baba yake wakifanya tendo la ndoa, mimi na Anet hatujawahi kuwasiliana kwa namna yoyote ile. Basi kadiri muda ulivyokuwa unakwenda kuelekea siku yangu ya ndoa, ndivyo nilivyokuwa nazidi kukosa raha. Kama ilivyo kawaida, dakika hazigandi. Basi masaa yakaenda, usiku ukaingia, asubuhi ikafika. Ilikuwa ni asubuhi ya siku yangu ya ndoa. Kiukweli sikuwa na raha kabisa.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mpambe wangu akanipigia simu mapema sana, akaniuliza tunavalia saluni au tunavalia wapi? Nikamjibu tunavalia saluni. Akaniambia gari la kuwabebea maharusi nimeshakabidhiwa, nitakufuata nalo twende saluni, halafu tutavalia huko kama ulivyosema. Nikamjibu sawa. Basi bestman wangu akanifuata na gari ya kubebea maharusi. Ilikuwa ni Cadillac nyeusi, ilikuwa imeshapambwa kabisa kwa rangi za harusi yetu, ilikuwa imependeza sana. Basi ratiba zikaendelea kama kawaida mpaka ukafika muda wa kuelekea kanisani. Ratiba ilikuwa ni bibi harusi ataingizwa kanisani na baba yake mzazi. Ndoa ilikuwa inafungwa katika kanisa kubwa ambalo ndiyo makao makuu ya makanisa ya mchungaji Mwasenga. Lakini kwa kuwa aliyekuwa akiolewa ni binti yake, ndoa ile ilikuwa ikifungwa na mchungaji mwingine kabisa. Basi mimi na bestman wangu tukaingia kanisani. Nilikuwa najitahidi sana kutengeneza tabasamu usoni mwangu ili watu wasijue chochote kinachoendelea. Nikaenda kukaa kwenye mabenchi ya mbele kabisa kanisani kama ilivyo ada kwa maharusi. Ibada ikafunguliwa rasmi na taarifa ya tukio ikaelezwa. Ilikuwa ni ndoa pekee inayofungwa katika lile kanisa siku ile. Ukafika muda wa bibi harusi kuingizwa ndani ya kanisa. Ukawekwa mwimbo mzuri sana wa kumtukuza Mungu. Halafu mchungaji Mwasenga akaingia ndani ya kanisa akiwa amemshika mkono binti yake, wakitembea kwa mbwembwe na madaha, wakiingia ndani ya kanisa huku nyuso zao zikionekana kujawa na furaha. Kanisa lilikuwa limejaa waumini wa kudumu wa kanisa lile, lakini lilikuwa limejaa pia ndugu, jamaa na marafiki waliokuja kuhudhuria na kushuhudia ndoa yetu. Watu walikuwa wakishangilia sana kwa makofi na vigeregere. Watu walikuwa wakiona baba mwenye upendo akiwa na furaha kumuingiza binti yake ndani ya nyumba ya ibada kwa ajili ya kumkabidhi rasmi kwa mwanaume atakayekuwa mwanaume wa maisha yake. Lakini mimi nilikuwa nikiona tofauti. Nilikuwa nikiwaona watu wawili walio kwenye mahusiano ya kimapenzi wakicheza mchezo wa kuigiza ndani ya nyumba ya ibada. Hali ile ilinifanya nikashindwa kuvumilia, nikajikuta natokwa na machozi. Watu walinishangaa sana, lakini wengi waliamini kuwa yale yalikuwa ni machozi ya furaha, huku mpambe wangu akinisisitiza mara kwa mara akiniambia, kaka, jitahidi, furahi sikuzidi, unalia sana kaka, wewe ni mtoto wa kiume, wewe ndiye unayeoa, mambo haya ya kufanya bibi harusi. Nikamwambia sawa. Basi taratibu zikaendelea mpaka ukafika ule wakati wa kufunga ndoa, wakati wa kula kiapo cha maisha, kiapo cha kukubali dhamana ya kuwa mwanaume wa Anet kuanzia siku ile mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha. Anet alikuwa akiniangalia huku analia, machozi yalikuwa yakimtoka sana, lakini alificha uhalisia wa machozi yale kwa tabasamu kama ilivyokuwa kwangu. Kiukweli wote tulikuwa tukilia, tena kilio cha uchungu, lakini kila mmoja wetu alijitahidi sana tabasamu lake lifiche uhalisia wa kilio alichokuwa akilia. Ndoa ikafungwa, nikamvisha pete Anet, naye akanivisha pete, tukakumbatiana, tukakisi. Makofi na vigeregere vikawa vingi sana, huku watu wakifurahia jambo lile, wakiamini mimi Sila nimebahatika sana kupata binti mwenye adabu na heshima kama Anet. Ukafika wakati wa salamu za pongezi pale kanisani. Zilitolewa salamu zile na viongozi wa makundi mbalimbali yaliyohudhuria kwenye ndoa pale kanisani. Salamu zilikuwa nyingi sana, lakini salamu alizotoa baba mkwe wangu Mchungaji Mwasenga zilikuwa ni salamu za kipekee. Alifikisha ujumbe kwangu kutokana na mazingira ya ndoa ile bila watu wengine kuhisi chochote, wakijua anaizungumzia ndoa kwa ujumla wake. Baba mkwe wangu ambaye pia ni mume mwenzangu alisema maisha yana pande mbili, upande wa dhahiri na upande wa siri. Hii ipo kwa mwanadamu yeyote, na siku zote tunaishi kwa amani kwa kuwa tu dhahiri ndiyo inayojidhihirisha na siri imejificha. Kila binadamu ana uhuru wa usiri na siri mahala pake ni kifuani, si mdomoni. Nitoe somo kwa binti yangu na mkwe wangu Bwana Sila, lakini pia kwa wanandoa wote mlio humu ndani.
Kila mtu ana uhuru wa faragha. Sasa usishughulike na faragha ya mwenzio. Hakuna mwema sirini. Utavunja ndoa. Yasiyokuhusu kwa mwenzio achana nayo. Lakini pia ogopa sana jambo ambalo mtu kalifanya kuwa ni siri, hakutaka ulijue. Jambo hili achana nalo kabisa. Pengine maamuzi ya mwenzio kukuficha jambo lile ndiyo salama kwako na ndiyo chachu ya uhai wa penzi lenu. Usimchunguze bata, ukimjua hautomla. Asanteni sana. Niwatakie kila la heri watoto zangu Anet na Sila. Mungu awabariki sana. Naomba msimame na mimi nibariki ndoa hii kwa kuikabidhi mikononi mwa Bwana. Watu wote tukasimama. Baba mkwe wangu Mchungaji Mwasenga akaomba sana, akashusha maombi mazito mno, akatuombea kweli kweli. Moyoni nikawa najiambia, Mwenyezi Mungu, nistiri na unipe uwezo wa kumstiri Anet na baba yake. Nikajiambia leo nimeingia kwenye chuo cha stara na sio ndoa. Basi taratibu za kanisani zikaisha, tukachukuliwa na gari la kubebea maharusi, tukaelekea hotelini, tukabadilisha nguo, tukaelekea kupiga picha za kumbukumbu, halafu moja kwa moja tukaelekea ukumbini. Sitoweza kuisahau siku ile. Nililazimika kuwa msanii wa maigizo bila kupenda. Sherehe ilikuwa kubwa sana, tukafurahi, tukanywa na kula. Watu wakatupongeza sana, huku zawadi zikiwa nyingi mno. Mchungaji Mwasenga kama baba wa bwana harusi akatoa zawadi ya jumba kubwa la kifahari lililopo ufukweni. Akatoa na gari mbili za kifahari za kutembelea na mtaji wa biashara, pesa taslim shilingi milioni 100. Watu walishangilia sana, huku wanaume wengi wakitamani sana nafasi yangu. Nilijilazimisha sana furaha sana, kana kwamba hakuna kilichotokea, mpaka sherehe ikaisha. Tukaingia kwenye usafiri tukapelekwa hotelini. Ilikuwa ni hoteli ya nyota 5 ambayo tulikuwa tumelipiwa kwa ajili ya fungate. Tulilipiwa siku zote 7 za honeymoon. Nakumbuka ilikuwa ni saa 8 kasoro za usiku ndio tuliingia hotelini, chumbani kwetu, mimi na mke wangu Anet. Kila mmoja alikuwa kimya, hakuna aliyemuongelesha mwenzie. Nilipoingia nikaoga na kupanda kitandani kulala. Sikumuongelesha Anet chochote. Nilikuwa natamani sana kuzungumza naye kuhusu kumfumania na baba yake, kwa kuwa sikuwahi kukutana naye tangu siku ile nilipomfumania mpaka tulipokutana kanisani baada ya kuingizwa na baba yake. Nilitamani sana nizungumze naye, lakini nikajikaza, nikajiambia sitomuuliza, nimeshakubali kuwastiri yeye na baba yake, bora ni wastiri tu, sitomuuliza, labda anieleze yeye mwenyewe. Nikajiambia kweli hii ni stara na si ndoa kama inavyoonekana. Basi kwa tabu nikalala mpaka pakakucha asubuhi. Kila mtu alipoamka akaenda kuchukua breakfast, akanywa kimpango wake. Anet akawa hawezi kuniangalia machoni. Kila mtu akawa anafanya mambo yake kimpango wake, lakini tukawa tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, kama mke na mume. Nikawa najiuliza, hivi hii ndiyo ndoa? Ndoa yangu itakuwa hivi mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha? Nikawa najiuliza sana, lakini sipati majibu. Maisha yetu yakawa hivyo kwa siku zote 7 za fungate. Kulala, kila mtu alilala upande wake, kila mtu alijifunika shuka lake. Nikajiambia haya ni maisha gani haya? Siri ile ikawa inanila sana kifuani mwangu. Tukio nililoliona lilikuwa ni baya sana na kubwa sana, lakini mwenyewe Anet na baba yake walikuwa wanaliona la kawaida sana. Tulipomaliza fungate, tukarudi nyumbani kwetu kwenye lile jumba la kifahari la ufukweni, jumba ambalo tulipewa zawadi na baba mkwe wangu. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana, nyumba yenye kila kitu ndani, kila kitu kilikuwa kipya. Nakumbuka usiku wa siku ile ya kwanza katika lile jumba la kifahari, baba mkwe wangu na mama mkwe wangu walikuja kutukabidhi rasmi zawadi ile. Tulikuta wameandaa chakula cha jioni. Hakikuwa chakula cha watu wengi, kilikuwa ni cha mimi na Anet na familia ya Mwasenga, yani mzee mwenyewe, mama na mdogo wake Anet wa kike Lucy. Lucy na mama yake ni kama vile walikuwa hawaelewi chochote kinachoendelea kati ya Anet na baba yake. Nyuso zao zilikuwa zimejawa na furaha sana muda wote. Mimi na Anet na mchungaji tukawa tunaendelea na maigizo yetu kana kwamba hakuna kilichotokea. Nikawa naonyesha furaha ya ndoa, furaha ya kuyaanza maisha na mtu nimpendaye, lakini moyoni nikawa nina kaa la moto linaniunguza kwa uchungu. Basi tukala pamoja chakula cha jioni, kisha wazee wakaondoka na kurudi nyumbani kwao. Nikabaki mimi na Anet, utaratibu wetu ukiwa ni ule ule, hatuongeleshani, kila mtu anafanya mambo yake. Lile jumba lilikuwa ni jumba kubwa sana la ghorofa moja. Tulikuwa tukiishi sisi na wafanyakazi. Usiku ule wa kwanza kulala ndani ya lile jumba, tukiwa chumbani kwetu, kitandani kwetu, tukiwa tumelala, kila mtu amegeukia upande wake, nikasikia simu ya Anet ina vibrate. Nikaamka kumwangalia Anet, alikuwa amelala hoi. Nikaichukua simu yake kuangalia ni nani alikuwa anapiga. Kuangalia ilikuwa ni namba iliyoseviwa Lovely Dad. Nikaiangalia ile simu ikaita mpaka ikakata. Ilipokata nikafungua simu ya Anet. Nakumbuka kila mmoja wetu alikuwa akifahamu password ya simu ya mwenzi wake. Password ya simu yake ilikuwa ni jina langu na ya simu yangu ilikuwa ni jina lake. Basi nikafungua simu ya Anet. Kufungua nikajaribu kuangalia message ambazo Anet ameshawahi kutumiana na baba yake, lakini sikukuta message yoyote, si kwenye message za kawaida wala si kwenye WhatsApp. Mawasiliano yao yalikuwa ni kwa kupigiana simu tu. Nikawa naendelea kukagua simu ya Anet maeneo mengine. Nikaingia kwenye picha, nikawa naangalia picha, labda naweza kuona kitu kitakachonipa taarifa yoyote ya kunijuza kwa nini Anet na baba yake wana mahusiano ya kimapenzi. Nikawa naendelea kuangalia picha kwenye simu ya Anet. Ghafla Anet akashtuka, akanikuta nimeshika simu yake, akaniambia naomba simu yangu. Nikampa, kisha nikamwambia baba amekupigia. Anet akaipokea simu yake, akaangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akabonyeza kitufe cha kupiga, akaweka sikioni. Alipoweka simu sikioni, akasimama, akapiga hatua, akafungua mlango wa chumba, akatoka nje ya chumba kwenda kuzungumza na simu. Mimi nikabaki chumbani, nikawa najiuliza, mke wangu anapigiwa simu na baba yake usiku huu, halafu anakwenda kuzungumza naye pembeni ili mimi nisisikie. Nikajiambia nipo kwenye wakati mgumu sana. Basi kama baada ya dakika 20 hivi, Anet akarudi chumbani, akakaa kitandani huku analia. Nikashtuka kidogo kumuona analia. Nikawa natamani sana kumuuliza kinachomliza, lakini kwa kuwa nilichagua kukaa kimya tangu tufunge ndoa, nikaendelea kukaa kimya. Anet akalia kwa dakika kadhaa, kisha akainuka ghafla, akachukua nguo akavaa. Alipomaliza akawa anapiga hatua kutaka kutoka. Nikajikuta nimemuuliza, unaenda wapi usiku huu? Anet akanigeukia akaniambia, kuna vitu kuto kuvijua ni bora zaidi kwako kuliko kuvijua. Kisha akafungua mlango akapiga hatua akatoka akaondoka zake. Mimi nikainuka nikafungua dirisha kubwa la kioo, nikatoka kwenye balkon, nikawa nimesimama na angalia chini. Chumba chetu cha kulala kilikuwa kiko juu ghorofani. Kuangalia vizuri nje, nje kabisa ya geti, nje ya fence, nikaona mwanga wa taa za gari. Kukaza macho vizuri, nikaona Range Rover ya baba mkwe wangu imepaki nje ya geti. Baada ya muda nikamuona Anet anapiga hatua, akamuita mlinzi amfungulie mlango mdogo wa geti. Mlinzi akamfungulia, akatoka nje, akafungua mlango kwenye gari ya baba yake, akapanda, akafunga mlango, wakaondoka. Nikajiuliza, saa 9 hii ya usiku Anet na baba yake wanakwenda wapi? Nikajiambia kwa vyovyote vile watakuwa wanakwenda kuendelea na laana yao, laana wanayoifanya. Basi nikarudi nikakaa kitandani, nikashusha pumzi kama niliyechoka. Kifuani hasira zimenijaa, natamani nipige kelele nilie. Nikajiambia kweli baba mkwe ameniomba nimstiri, niwastiri yeye na mwanaye, lakini ninapoelekea nitashindwa, siwezi, hakuna ndoa hapa. Nikainuka nikawa napiga piga hatua kutembea tembea pale chumbani, huku najiuliza niondoke tu nirudi kwangu, niache kuishi humu ndani, au niwalipue tu Anet na baba yake kila mtu ajue mambo yao wanayoyafanya. Nikajiambia au nimweleze mama mkwe wangu na shemeji yangu Lucy, lakini nikajiambia nikifanya hivyo mchungaji Mwasenga ataniua. Nikajiambia ina maana haya ndiyo yatakuwa maisha yangu ya ndoa, naishi na mtu ambaye watu wote wanajua ni mke wangu, lakini kiuhalisia ni mwanamke wa baba mkwe wangu. Nikajiambia haya sio maisha. Nikajiambia au amekwenda kwenye mambo yao mengine, lakini nikajijibu mambo gani? Yangekuwa mambo mengine Anet asingenijibu alivyonijibu nilipomuuliza anaenda wapi usiku huu. Ndoa yangu ikawa kidonda changu, nikawa si enjoy kabisa maisha. Nikajiambia inabidi nifanye maamuzi kama mwanaume, siwezi kuishi maisha yale. Basi nikawa nimejiegemeza tu kitandani na tafakari maamuzi sahihi ya kuchukua kulingana na hali ya ndoa yangu ilivyo. Ilipofika majira ya saa 12 asubuhi, mke wangu akarudi. Alipoingia tu chumbani, akavua nguo na kuingia bafuni kuoga. Alipotoka bafuni akawa anajiangalia kwenye kioo, akawa anajiangalia huku anajishikashika shingoni kujiangalia vizuri. Mimi kukaza macho kumuangalia, nikamuona amejaa ma love bite shingoni mwake. Nikashikwa na hasira sana mpaka nikawa natetemeka, nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza, hivi Anet, haya ndiyo maisha uliyoyakusudia tuyaishi kwa kipindi chote tulichokuwa kwenye mahusiano mpaka tunafikia hatua ya kuoana? Kwako hii ndiyo ilikuwa ndoa unayoitaka? Anet akaniambia, baba amesema mumeshazungumza, wewe ni mwanaume wangu, kuwa huru, mimi ni mke wako, hayo mengine mtajuana wewe na baba, nyinyi ni wanaume. Anet baada ya kuzungumza maneno yale akapanda kitandani akalala. Nikawa nimesimama na muangalia Anet, nikawa najiuliza, ina maana huyu atakuwa ameanza mahusiano na baba yake siku nyingi sana. Nikajiuliza, lakini kwa nini wanafanya hii laana? Nikajiuliza, wametoa wapi ujasiri wa kuanza hiki kitendo? Lakini pia nini kinawapa ujasiri wa kuendelea kukifanya hiki kitendo? Nikajiambia hapana, mimi sitoweza. Nikainuka nikaingia bafuni, nikaoga, kisha nikatoka. Nilipotoka nikavaa nguo. Nilipomaliza kuvaa bila kumuongelesha chochote Anet, nikaondoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa wakwe zangu kwa lengo la kwenda kuongea na baba mkwe wangu mchungaji Mwasenga. Nilipofika nikamkuta mama mkwe wangu, yani mama mchungaji, akiwa ananyweshea bustani. Aliponiona akaacha shughuli aliyokuwa anafanya, akanifuata kwa ukarimu mkubwa sana, akanikaribisha, akaniuliza, kwema baba, mbona asubuhi asubuhi? Nikamweleza kuwa nina mazungumzo muhimu sana na baba, tulipanga kukutana hapa nyumbani asubuhi hii. Akaniambia, oh, baba yako atakuwa amesahau, amerudi muda sio mrefu, alikuwa na huduma za usiku. Nikamwambia kwa kuwa yalikuwa ni mazungumzo muhimu sana, nadhani hata kama amesahau, ukimwambia tu kama nipo hapa na nina shida naye, moja kwa moja atakumbuka. Mama mkwe akanielewa, akanikaribisha ndani ya jumba lao la kifahari. Nikaingia nikawa nimeketi sebuleni. Mama mkwe akapanda juu kwenda kumuita baba mkwe wangu. Baada ya muda baba mkwe wangu akashuka akiwa anaonekana kabisa ametoka usingizini. Akaniuliza, una ratiba na mimi asubuhi hii? Nikamwambia ndio, nisamehe kukuamsha asubuhi asubuhi, lakini naomba tuzungumze. Mchungaji akashangaa, akaniambia, maongezi? Tuzungumze? Tuzungumze nini? Nikamwambia ndio, naomba tuzungumze. Akauliza, mazungumzo yanahusu nini? Nikamwambia yananihusu mimi. Akageuka kushoto na kulia kama anayeangalia kama kuna watu pale sebuleni. Kisha kwa ukali akaniambia njoo, huku akipiga hatua na kuingia kwenye chumba kilichokuwa mbele mkono wa kushoto. Nikamfuata na mimi nikaingia ndani ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba cha kujisomea. Baba mkwe wangu akaniambia, sina muda na kusikiliza, una mazungumzo gani? Nikamwambia, mzee wangu, sitoweza kuendelea kuwastiri. Mimi ni mwanaume, siwezi kuishi kwenye aina hii ya ndoa. Baba mkwe akaniambia, ndoa ni yako wewe, aina ya ndoa ya kuishi wewe ndio unaamua ndoa yako iweje, nyumbani kwako wewe na mkeo. Halafu mimi na wewe tulishamalizana. Mimi sijakwambia binti yangu asiwe mkeo au msiendelee na maisha yenu ya ndoa. Mimi nilikuomba unistiri mimi na binti yangu kwa kile ulichokiona siku ile.
Nikamwambia saa 9 usiku ulimfuata mke wangu ukaondoka naye, umemrudisha asubuhi. Hii unaona ni sawa mzee? Baba mkwe wangu akanikatisha, akaniambia hakukuaga, jukumu la kukuaga ni la mkeo, sio mimi. Nikamwambia hakuniaga, lakini amerudi asubuhi, shingo yote imejaa ma love bite, na wewe ndio ulitoka naye. Baba mkwe wangu akaniambia hayo ni matatizo ya ndoa yenu, mimi hayanihusu. Una jingine au ni hilo? Nikamwambia mimi ninachokiona sitoweza kuvumilia hili jambo, kwa hiyo naomba uniachie mke wangu, vinginevyo nitalianika hili jambo, sitoweza kuvumilia. Baba mkwe wangu akatabasamu, kisha akaniambia nilishakueleza tangu siku ya kwanza, nimetumia muda mwingi na gharama nyingi sana kujijenga. Pastor Mwasenga ni brand, sipo tayari brand hii kufa. Sasa kwa heshima ya kanisa langu, heshima ya familia yangu, heshima ya jina langu na heshima ya mtoto wangu Anet, utalazimika kumuoa kama ilivyokuwa imepangwa. Hakuna kilichoharibika, na sitarajii kile ulichokiona kukisikia kwa mtu mwingine yoyote. Nikisikia tu nitajua nini cha kufanya. Wewe ni mtu mzima. Haya maneno nimeyarudia vile vile kama nilivyokueleza siku ile. Kwa hiyo Sila, utajua nini uchague, baba mkwe wangu. Sawa, siku njema. Mchungaji akafungua mlango akatoka ndani ya kile chumba, akaondoka, akaniacha nimesimama mwenyewe ndani ya kile chumba. Nikajiambia nilijua nimekuja kulitatua hili jambo, lakini hapa nilipo hakuna utatuzi. Nikajiuliza nitalitatuaje hili jambo, nifanye nini? Nikajiambia nikisema niliweke wazi hili jambo watu walijue, mchungaji atanipoteza, atatumia pesa zake zote kuhakikisha ananipoteza, ataniua, sababu na mimi nitakuwa nimepoteza uchungaji wake, kanisa lake na imani kubwa iliyopo kutoka kwa wafuasi wake. Nikajiambia kwa jinsi hali ilivyo, nitatakiwa kuendelea kumstiri mchungaji na binti yake, lakini natakiwa nilipe kisasi kwa kufanya kitu ambacho kitawaumiza mchungaji na binti yake bila kuweza kufanya chochote kuepuka maumivu hayo kama ilivyo kwangu mimi kwenye kuwastiri. Nikajiuliza, lakini hili jambo litakalowaumiza namna hii ni jambo gani? Nikawa nimesimama nimeinua uso wangu juu na tafakari ni jambo gani nitakalofanya litakalowaumiza Anet na baba yake bila kuyaepuka maumivu watakayoyapata. Wakati naendelea kutafakari, nikasikia sauti ya simu ikiita. Kisha kupitia kioo cha dirisha la kile chumba nikamwona mama mkwe wangu akijisogeza nyuma kwenye ukuta wa kile chumba kama kujificha hivi. Kisha akaipokea ile simu, akaweka sikioni, akasema halo, kwema. Akawa anaongea kwa sauti ya chini kidogo kama asiyetaka asikiwe anachokizungumza. Akasema, Mama Sanya, huyu baba bado yupo, akitoka nitakupigia tuongee. Akakaa kimya kwa sekunde kadhaa kusikiliza simu. Kisha akasema, Mama Sanya, nisikufiche, naishi tu kwa sababu tushakuwa watu wazima na kwa sababu ya kanisa, lakini huyu baba hanijui kama mkewe zaidi ya miaka 2 iliyopita. Yaani ni kwa kuwa watu wananiheshimu tu na kuniogopa. Lakini Mama Sanya, nisikufiche, kama anatokea mtu akapata ujasiri wa kunitongoza, sikatai, nakubali na mimi ni starehe. Mama Sanya, Mama Sanya, haya mazungumzo ni mazito sana, nitakupigia mchungaji akitoka. Mama mkwe wangu akakata simu na kuondoka pale nyuma ya ukuta wa kile chumba. Sikuamini nilichokisikia. Nikajiambia Mungu ana makusudi yake kutaka mimi nisikie haya. Pale pale likanijia wazo la kishetani. Nikajiambia nimetendwa na mchungaji na binti yake, yani mke wangu na baba mkwe wangu. Huyu mama ni mama wa mke wangu na ni mke wa baba mkwe wangu. Nikajiambia sidhani kama nitapata kisasi kizuri kama hiki. Nikajiambia najua ni jambo baya sana, lakini itabidi nimtongoze mama mkwe wangu ili kulipa kisasi kwa mke wangu na baba mkwe wangu. Nikajiambia dawa ya moto ni moto.